Tunataka tuone mtu aliyebeba nyota ya watu ni mtu wa aina gani? Mtu aliyebeba nyota ya watu maisha yake yakoje? Mtu aliyebeba nyota ya watu anafaidika nini kupitia ile nyota yake ya watu wa Mungu? Watu wa Mungu, kimsingi ninapofundisha habari za nyota, nyota ni kitu muhimu sana tena sana kwenye maisha ya mwanadamu. Yaani nyota ni kitu muhimu sana tena sana kwenye maisha yako wewe ama kwenye maisha yangu mimi. Na usipojua habari ya muhimu wa nyota kwenye maisha yako, unaweza ukaishi maisha ya kukosa pasipo kufahamu ni kipi kinachokukosesha kwenye maisha, bila kuelewa ni kipi ambacho kinafanya usifike katika viwango ambavyo unataka ufike kwenye maisha, kama tu haujafaulu kutambua umuhimu wa nyota. Na ndio maana nimekuambia siku tatu ya maombi ya siku tatu kavu, hiyo yote tunatamani kama unatambua umuhimu wa nyota utafunga pamoja na mimi, utafunga pamoja na mimi. Tunagusia sana kwa ajili ya nyota ya watu. Tunataka tuone kwa habari ya nyota ya watu. Kimsingi si kila mtu ana nyota ya watu. Si kila mtu ana nyota ya watu. Si kila mtu ana nyota ya watu. Na ukiwa kama ukijitambua na ukijifahamu ya kwamba wewe hauna nyota ya watu, ni vizuri sana ukanisikilize kwa makini ili uweze kujua namna ambavyo unavyotakiwa kuomba, unavyotakiwa kuishi kama ukijitambua ama ukijielewa hauna nyota ya watu. Na kama ulikuwa mtu mwenye nyota ya watu, lakini leo hii wale watu hawaji tena kwenye maisha yako, lazima leo unifuatilie kwa makini sana. Nilipofundisha nilisema hivi, ukijifahamu na kutambua ya kwamba una nyota ya watu, lazima ujue katika watu kuna jinsia ya aina mbili. Narudia hii kwanza vizuri ili unielewe kwa makini. Lazima utambue ya kwamba katika watu kuna jinsia ya aina mbili. Jinsia ya kwanza ni jinsia ya kiume na jinsia ya pili ni jinsia ya kike. Kwa maana ya kwamba kama una nyota ya watu, lazima ujue inabeba jinsia gani kubwa zaidi kuliko. Kuna watu wana nyota ya watu lakini imebebwa jinsia ya kiume ndiyo jinsia namba moja kupitia nyota yake, na kuna wengine jinsia ya kike ndio jinsia namba moja kupitia nyota yake, na kuna wengine jinsia zote zinabeba maisha yake kuendelea kulingana na nyota yake. Sasa tunapokuwa tukielekeza na kufundisha mambo kama hayo, ni muhimu sana uanze kuelewa ya kwamba mimi nina nyota ya watu, na nyota ya watu imebeba jinsia zote, ama imebeba jinsia ya kiume ama imebeba jinsia ya kike. Napoongelea jinsia ya kiume ama jinsia ya kike, ni haijalishi hata kama wewe ni mwanamke, nyota yako inaweza ikawa kwenye jinsia ya kiume, na ndio wakawa watu ambao wako sababu kubwa ya kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Watu wa Mungu, Mungu akitaka kuinua maisha ya mtu, Mungu akitaka kubariki maisha ya mtu kwa asilimia za kutosha, Mungu umuinulia mtu watu. Lakini nilisema ya kwamba Mungu anakuinulia watu kulingana na ile nyota iliyomo ndani yako, na ndiyo aina ya watu ambaye Mungu atakaye kuinulia. Mungu awezi akakuinulia watu tu kwa sababu watu ndio sababu ya maisha yako kwenda. Lazima aina ya nyota yako ndio sababu kubwa ambaye Mungu atakaye kuinulia watu ili wahusike kwa ajili ya maisha yako. Kumbe tunaona kwamba ile nyota iliyomo ndani ya mtu huwa ndiyo inamtofautisha na aina fulani ya watu ambao wanatakiwa waje kwenye maisha yake ama wawe pamoja na yeye katika maisha yake. Na niliposema kweli usiopingika, kuna watu kwenye maisha haana ile nyota ya watu. Na kama tutaangalia makundi matatu ya watu, kundi namba moja ni kundi la mtu yule ambaye Ukweli hana nyota ya watu, hana ukweli, hana nyota ya watu. Kundi namba mbili ni kundi la mtu yule ambaye ana sehemu ya nyota ya watu, ana sehemu ya nyota ya watu. Na kundi namba tatu ni kundi ya mtu yule ambaye ana nyota ya watu kabisa, nyota ya watu wengi. Na kundi namba nne, niweke nne. Na kundi namba nne ni kundi ya mtu yule ana nyota ya watu wakubwa, ana nyota ya watu wakuu, watu wakubwa. Watu wakubwa ni ama watu wa serikalini, ama wafanyabiashara wakubwa, ama watu tu wa kawaida lakini wenye vyeo vyao, ni wakubwa katika sekta fulani fulani. Ni mtu ambaye ana nyota ya watu wakubwa. Na kimsingi ukiwa na neema na bahati ya kubahatika kuwa na nyota ya watu, wewe ni mtu ambaye jitahidi sana kujielewa na kuwa makini sana katika maisha yako. Maana mtu mwenye nyota ya watu ni mtu ambaye vita vyake huwa haviishi. Mtu mwenye nyota ya watu ni mtu ambaye mapambano kwake huwa ni mengi sana, vita kwake huwa ni vingi sana, kwa sababu ya ile nyota ya watu iliyomo ndani yake. Ni sifa na ni vyema na ni baraka sana Mungu akikusaidia kubahatika kuwa na nyota ya watu. Is very important na ni muhimu sana tena sana. Jicho la watu wa kiroho ambao Mungu aliwafanikisha kuwa na neema ya nyota za akili, wanapokuwa wana makampuni zao ama vitu vyao, mara nyingi huangalia watu waliobeba nyota za watu ili wahusike katika shughuli zao. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu mwenye nyota ya watu, lazima uwindwe na watu, uwindwe na watu wa kidunia waliobeba roho ya miungu, na lazima ulindwe, ufatwe na mapepo na majini kwa ajili ya ile nyota ya watu. Watu wa Mungu, ninapoongelea nyota ya watu, hii inaishi kwenye maisha ya mtu. Na ukianza kufata mafundisho haya ambayo ninayafundisha na kuhubiri, kuna mwanao mmoja hutamlaumu, kuna mke wako hautamlaumu, kuna mme wako hautamlaumu. Mtu mwenye nyota ya watu ni lazima kwenye maisha yake atazungukwa na watu tu. Ni lazima vitu vyake vitaliwa na watu tu. Hata kama yeye apendi ama anapenda, lazima atafanya tu kwa ajili ya watu. Sababu kubwa ni ile nyota iliyomo ndani yake ambayo inamshurutisha kufanya kwa ajili ya watu. Na mtu ambaye hana nyota ya watu, mara nyingi mtu huyo hujitenga yeye mwenyewe, si kwamba hapendi watu. Na ndio maana ninafundisha nikisema ya kwamba mafundisho haya ambayo najaribu kufundisha, utajaribu kumsaidia mwanao, utajaribu kumsaidia mkeo, utajaribu kusaidia mume wako kwenye nyumba ama kwenye mji. Endapo kama mwanamke au mwanaume hana nyota ya watu, hana nyota ya watu, mara nyingi utamani maisha ya upeke yake, utamani kuwa mtu wa kukaa ndani peke yake, hataki stori sana na watu, hataki kuongea sana na watu. Mtu huyo upweke umsumbua sana, kwa sababu tu ile nyota iliyomo ndani yake inamfanya yeye mwenyewe atamani kuchangamana na watu.
Mimi ambaye Mungu alinifunulia kwa ajili ya habari ya watu wenye nyota za watu, mara nyingi nikikaa na mtu yeyote lazima nimtambue huyu ana nyota ya watu, ndio maana yuko yeye kama yeye. Mtu ambaye hana nyota ya watu, usipomtambua utamuhisi mtu mwenye kiburi, utamuhisi ni mtu mwenye roho mbaya, utamuhisi ni mtu ambaye ni mchoyo. I'm not talking here. Nafundisha watu. Utamuhisi ni mchoyo, utamuhisi ni mtu mwenye roho mbaya, utamuhisi ni mtu ambaye hapendi watu. Si kwamba hapendi watu, ni nyota iliyomo ndani yake ndiyo inayomfanya kuwa mbali na watu. Unaweza kawa wewe ni mwanaume ukaleta ndugu nyumbani ama watu wakaja nyumbani, lakini ukamshangaa mke wako yumo ndani chumbani tu. Mke wako yuko chumbani tu, na ukaenda kumfuata mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kuna watu huku. Si kwamba ni mchoyo, kuna namna utaona kama ni muoga wa watu. Si uoga, ni nyota ile iliyomo ndani yake ambayo haimpi kuchangamana na watu. Na anaweza akafika sebuleni akakusalimia salamu inatakiwa kusalimu. Baada ya hapo atakaa kimya. Naongea na kanisa. Atakaa kimya, ana mawili matatu ya kuzidi kuongea na wewe. Ukiwa una asili ya kuhisi vibaya watu, utaanza kumuhisi mke wa fulani ama mume wa fulani ni kiburi. Mke wa fulani ama mume fulani apendagi watu. Si kwamba apendi watu, ni ile nyota iliyomo ndani yake, ni nyota ambayo si nyota ya watu. Ili aanze kuongea na wewe ni mpaka mzoeane sana, na utaona ana muda wa kuongea na wewe. Pasipo kuzoeana sana, hana story sana na wewe. Na hii uiangalia hata kwa mume wako kama na hicho kitu. Mume wako akiwa na nyota ya watu, mara nyingi pia hata ile story sana anaga. Ana story na watoto, ana story na wewe. Ni mtu ambaye nyinyi mnasema is not romantic. Yaani akikaa kwenye TV anatulia zake, ama akikaa ndani anatulia zake, ama akikaa wapi. Na ndio maana ukimpata ukiwa hautambui hili somo vizuri, unaweza ukamuhisi mume wako ni mchoyo, mume wako ana kiburi, kumbe ni ile nyota iliyomo ndani yake, si nyota ya watu. Am I teaching here? Si nyota ya watu. Asilimia ya watu ambao wana nyota ya watu ni asilimia ya watu wengi ambao they are alone, ni wapweke. Ni watu ambao msaada kwao ni mgumu. Asipojisaidia yeye mwenyewe si rahisi kusaidiwa na wengine. Asipojiokoa yeye mwenyewe si rahisi kuokolewa na wengine. Haleluya. Utajiona una upweke fulani, utajiona uko wewe kama wewe, kwa sababu tu hauna ile nyota ya watu. Na ile nyota adui akiifahamu na akikufunga kupitia hapo, ndo wale watu wanaogopa hadi watu. Mtu anajihisi kujiua yeye mwenyewe, anajihisi kukaa mpaka mtu anakuwa ana hofu, ni muoga kuongea na watu. Na hii huwa inaenda hadi kwenye kufa kwake. Mnielewe. Huwa inaenda hadi kwenye kufa kwake. Kwa unasikia kwamba aise, huyu jamaa alikuwa na kichwa cha watu, ni nyota ya watu, hata kama amekufa anazikwa na maelfu. Watu wanakuja hata kwenye mazishi yake. Kuna mwingine yani watu hawaji. Nyota ya mtu ukifa, ile nyota yako inaenda na wewe mpaka hata kwenye mazishi unakuta watu ni wachache. Kwa sababu gani? Ule jamaa ni mtu ambaye alikuwa hana nyota ya watu.
Nataka nifundishe hivi kwa sababu gani? Nataka mtu aelewe nitakachokuwa kuongea. Ukijigundua kama una nyota ya watu, nini unachotakiwa ufanye kwenye maisha yako? Naongea na watu. Hebu mniangalie, sema amen. Nipungie mkono. Ubarikiwe Rose. Haleluya. Si mwongeaji sana. Na mtu huyo hata akiumwa hospitali, akilazwa hospitali, mtu huyo ni riski sana ya kujikuta yuko peke yake kabisa. Haleluya. Ni riski sana, anataka kujikuta yuko peke yake. Hata ile kwenda kuangaliwa na mtu, kwenda kutembelea na watu hospitalini, hakuna anaenda. Ataugue peke yake, ama mke wake amuuguze, ama mume wake amuuguze. Watu wa Mungu, hii nyota wewe inataka kuweka mbali na mume wako, hata story haikwagi. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Nikiwa nafundisha hivyo, kuna mtu anaanza kujipata hapa kama hiyo nyota anayo ama hana. Kabisa unajikuta kama mume wako ana laptop, yuko busy na laptop tu. Ukiongea naye kidogo anakujibu kidogo, yupo busy, ana ile nani nyingi. Kama ana simu, yuko busy na simu. Ni nyota ile inamweka kuwa mbali. Ni shida ambayo inamfanya mtu anakufa peke yake, inamfanya mtu anaharibikiwa. Stori nyingi haipo. Na ukiwa una nyota ya watu huwa ni hatari sana kwenye maisha. Lakini leo ufumbuzi upo kwa damu ya Yesu. Ubarikiwe na mpigie Yesu makofi.
Amen.
Hebu tufungue Yohana. Tuangalie mtu huyu. Nimebarikiwa kumsoma huyu mtu. Nimebarikiwa kumsoma huyu mtu. Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwaye kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipoanza vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika birika akiyatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa awezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine ushuka mbele yangu. Mstari wa 7, main point yangu, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Kanuni ya mgonjwa, lazima at least awe na mtu wa kumsaidia. Kama ni mwanamume awe na mke wake, kama ni mwanamke awe na mume wake, kama ni baba awe na watoto, kama ni mtoto awe na wazazi. Mtu yeyote anapokuwa ni mgonjwa lazima awe na mtu ambaye anaweza kumsaidia. Lakini tunaona madhara makubwa ya mtu ambaye hana nyota ya watu, anaweza akaugua peke yake ndani. Madhara ya mtu ambaye hana nyota ya watu, anaweza akaumwa ndani pasipo kuletewa hata kitu chochote, na anaumwa na anaumwa na anajua anaumwa. Hapo ndipo utaona kuna watu wanaumwa vijijini na watoto wao hawahangaiki nao. Kuna watu wanaumwa nyumbani na hata kama ni mwanae, hata Kama ni mama yake, hata kama ni baba yake, ahusiki naye. Nyota iliyomo ndani yake ni nyota ambaye hana mtu wa kumtetea, hana mtu wa kumsaidia. Ni nyota inaondoa watu mbali. Kuna vitu utavihitaji kwenye maisha kwa sababu ya kuumwa kwako, lakini hauvipati kwa sababu nyota yako haibebi watu. Nikiwa nahubiri mafundisho haya, natamani mtu, sina haja kukutabiria, jitabirie mwenyewe ujielewe kama kweli una hiyo nyota ya watu ama kweli hauna nyota ya watu. Angalia mara nyingi unapokuwa kwenye magumu, magumu yako yanatatuliwa na nani? Magumu yako ni wangapi wanayasolve kwa haraka? Achana tu na kuumwa. When you in the bad situation, nani ambaye anauiwa kwa haraka sana kuguswa ili atatue shida ulionayo kwa haraka? Kama usipopambana kwa akili zako mwenyewe, kama usipopambana kwa jitihada zako mwenyewe, hauwezi ukasaidiwa na mtu mwingine. Na atakaye kusaidia ana masharti mazito kwa ajili yako, ana maneno mengi kwa ajili yako. Mtu ambaye ana nyota ya watu anahitaji aelewe mafundisho ambayo tunaenda kujifunza zaidi na awe makini, kwa sababu mtu huyo kwanza awe makini hata kukopesha watu vitu. Ina maana mahusiano yake na watu huwa ni magumu sana. Naomba mnielewe kanisa. Mahusiano yake na watu huwa ni ngumu sana. Utashangaa unampa mtu kitu akurudishii. Utashangaa hata kama ni mume wako, hata kama ni baba yako, maana watu ndio wanaachilia vitu kwa watu. Ukiwa una nyota ya watu, mara nyingi utashangaa msaada haupati kwa watu. Haleluya. Hebu inua mikono miwili juu hapo ulipo kwanza. Inua mikono miwili, fumba macho. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie.
Mtakatifu nisaidie.
Sema kwa hali ya moyo.
Roho Mtakatifu.
Sema, Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Huu mwaka nisitembee peke yangu.
Huu mwaka nisitembee peke yangu.
Mwaka huu nisitembee peke yangu.
Mwaka huu nisitembee peke yangu.
Niinulie angalau mtu mmoja atakayekuwa faraja kwenye maisha yangu.
Niinulie angalau mtu mmoja atakayekuwa faraja Kwenye maisha yangu.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Nyota yangu ionekane siku leo, ili uniinulie hata mtu mmoja atakayekuwa ananielewa.
Nyota yangu ionekane siku ya leo, ili uniinulie hata mtu mmoja atakayekuwa ananielewa.
Nikimwambia shida zangu ni rahisi kunielewa.
Nikimwambia shida zangu ni rahisi kunielewa.
Nikimwambia magumu yangu ni rahisi kutekeleza.
Nikimwambia magumu yangu ni rahisi kutekeleza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mtu ambaye ana nyota ya watu, yeye huwapa watu, watu hawampagi. Yeye hutenda mema kwa watu, watu hawatendaji mema kwake. Yeye husaidia watu, watu hawamsaidii. Akajibu, sina mtu wa kunibeba ili kunikabili. I have no one. Sina mtu. Sababu ya huyu mtu kukaa miaka mingi kwenye hali ya magonjwa bila kupona, sababu kubwa ni nyota ilikuwa ndani yake, haikumpa mtu yeyote wa kumsaidia. Watu wa Mungu, mnafahamu hospitalini mkienda. Tukienda hospitalini unaweza kumuonea hata huruma mgonjwa ambaye sio ndugu yako. Tuko pamoja? Amen. Amen. You can feel, unaweza kumuonea huruma. Ukaona tu mgonjwa ni hata hapa, ukamuinuepo, ukamsaidiepo hata kidogo. Lakini huyu hakuonewa huruma hata na watu ambao walikuwa pamoja na yeye pale. Hakuonewa huruma wote. Analia, kilio chake ni kwa sababu hana mtu. Ndio pale unashangaa mtu anaongea, mimi ni damu, sio damu ya kunguni. Mimi sipendwagi na watu. Mimi sinaga. Inafika hatua mpaka unajijua kwamba wewe haunaga mtu wa kukutetea, hauna mtu wa kukusaidia. There's a people wana wenyewe.
Huyu mtu alijielewa, alijitambua kwamba mimi chanzo kikubwa nyota yangu si nyota ya watu. Sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunitetea, sina mtu wa kunitoa hapa ili kunipeleka angalau nikapata uponyaji. Nani anazungumza naye? Ni Msamaria mwema, ni mtu ambaye neema ya watu anayo, anataka. Na ndio maana jitahidi kwenye maisha yako. I want to see this. Hebu Mungu akupe roho, akupe macho ya rohoni. May God give you, Mungu akupe macho ya rohoni. Kanuni, asilimia ya watu ambao hawanaga nyota ya watu hufadhiliwa tu na watu ambao wana nyota za watu. Nani amenielewa hii? Asilimia ya watu ambao wana nyota ya watu hufadhiliwa na watu ambao wana nyota za watu, ndio wanabebaga huruma kwa ajili ya wale watu. Kama hauna nyota ya watu, ukikutana na mtu mwenye nyota ya watu atakusaidia. He'll be close, she'll be close to you. Kwa nini? Anayo nyota yeye ya watu, anamsogeza hata yatima, anamsogeza hata mjane, anamsogeza aliyekimbia, anamsogeza aliyevunjika moyo leo hii. Ndio maana nikitaka kuongea hivi utaanza kunielewa kwenye kuoa ama kuolewa. Kuna unabii mwingi, kuna vitu vingi. Maana asili ya mtu mwenye nyota ya watu ni kama mzazi katika dunia. Si mzazi wa watoto wake tu, ni mzazi katika dunia, ni mlezi. Reke kashaka pa, lerebo shana malerebo shapa. Na ndio maana kanisa leo hii tunakosa potential ya watu wa namna hiyo, kwa sababu ukiwa na watu 20, 50 kanisani wenye nyota za watu, huwa ni kama wazazi wa watu. Atataka akusanye, atataka alee, atataka afuatilie watu, atataka aongee na watu. Ndio wale watu wanalea hadi mayatima, kwa sababu nyota yake ni ya watu. Haitaki kuona watu wanahangaika, haitaki kuona watu wanalia. Haleluya. Wananielewa? Nipunge mkono hivi kabisa. Na huyu jamaa kweli, isingelikuwa neema ya Bwana Yesu angelifia hapa. Je, kufa kwa huyu mtu hapakuwepo na birika la uponyaji? Hapakuwepo na sehemu ya msaada? Kilichomuua ni nini? Nyota yake inakimbiza watu. Nyota yake inamfanya mtu ashindwe kumsaidia. Hana mtu. Je, na maana alizaliwa peke yake? Hana mjomba, hana binamu. Eti mzee wangu Arbogast. Hivi kuna mtu anakoga na apia tu, anaga na hata wa jirani anaga. Eti tu wako peke yako na marafiki na nini? Shida hii, these are problems. Sina mtu. Leo kama maisha yako ulihisi yamekaa kwenye shida miaka mingi kwa sababu ya kukosa watu wa kukupeleka, kukosa mtu wa kukuinua, leo Mungu ataingarisha nyota yako. Na leo hii mwezi wa 3 kuna watu Mungu atawaleta.
Amen.
Inua mikono yako sema amen.
Amen.
Mwezi wa 3 kuna watu Mungu atawaleta.
Amen.
Na ndio maana mimi nina uwezo wa kutabiri, wewe olewa na huyu, wewe olewa na huyu, wewe usiolewa na huyu, olewa na huyu. Mbona unashangaa huyu ana nyota ya watu, mwanaume ana nyota ya watu, mwanamke ana nyota ya watu, alafu wanaoana wote. Unajua ni mabubu ndani. Ni mabubu ndani. Halo? Hebu niangalie. Ni mabubu ndani. Wanakuwaga peke yao ndani.
Na mara nyingi hata wakiwa ndani hawanaga story wao kwa wao. Na watu hata wakiwatembelea, yani wao ni wakarimu fulani wa kucheka tu na utulivu, lakini mambo mengi kwao hawanaga. Usiwalaumu, ni nyota zao. Faida ya mtu mwenye nyota ya watu. Faida ya mtu mwenye nyota ya watu, endapo kama utajijua una nyota ya watu. Faida namba moja. Faida namba moja ya mtu mwenye nyota ya watu, endapo kama kweli Mungu amekupa nyota ya watu. Faida namba moja, watu ukupenda. Watu ukupenda tu. Watu ukupenda. Design hii itakupenda, design hii itakupenda. Mtu mwenye nyota ya watu upendwa. Ulishagawahi mtu mwenye nyota ya watu iko hivi, iko hivi. Hebu njoo. We ni mkubwa sana, ningepata katoto kadogo. Ushawahi kutembea mahali fulani ukakuta mtoto akakung'ang'ania? Haleluya. Mtoto akafanyaje? Akakung'ang'ania, mama. Kama ni mwanamume, mwanamke, mama, mtoto akakung'ang'ania tu. Yaani mpaka wewe mwenyewe ukakabeba, jamani katoto kangu, ukakashikilia, kana kung'ang'ania tu. Kana kupenda. Ukikaacha kanalia. Ukikapa mama yake kana katata mama yake. Kana kutaka wewe. Sijui naifundisha hivi iko right. Sio watu. Haleluya. Kana kutaka. Au kapi kana kutaka kabisa. Mtu mwenye nyota watu upendwa. Upendwa na watoto, upendwa na watu wazima, upendwa na watu wa rika fulani, upendwa na size zote. Mtu mwenye nyota watu upendwa. Ukiwa na nyota ya watu unapendwa. Hii ni faida namba moja, nyota ya watu upendwa. Ndio leo tunataka tuiombee, utanielewa. Upendwa, kuna namna unapendwa tu. Na hata kama watu watakuchukia kwa ila zao, watanena vibaya kwa ila zao, lakini tu katika hao watu kuna atakayekupenda, anaweza akaja akakwambia. Haleluya. Faida namba mbili, mtu mwenye nyota ya watu, faida namba mbili, watu humfuata. Watu humfuata. Mtu mwenye nyota ya watu, watu humfuata. Na ile nguvu iliyomo ndani ya nyota, watu humfuata. Mtu anafuatwa na watu tu. Unashangaa jamani, huyu naye na tabia zake mbaya, lakini mbona anafuatwaga na watu? Trip ile itaondoka, lakini lazima atafuatwa na watu wengine. Watu watamfuata tu kwa sababu ile nyota iliyomo ndani yake. Watu wanamfuata. Akienda mahali lazima, akienda mahali kuna mtu tu akikaa mahali ndo pale kama uko dukani, ukikaa dukani kwako unashangaa wanazunguka watu kama hata 20, hawafanyi, hawauzi, lakini wako tu pale story tu, jamani jamani, hawaondoki, wako na wewe tu. Yaani nyota yako inawakalisha pale. Haleluya. Watu wanamfuata kwa sababu ya ile nyota iliyomo ndani yake. Faida namba tatu. Faida namba tatu, hutengeneza makundi ya watu. Mtu mwenye nyota ya watu ana ile nguvu ya kutengeneza majumuiya, makundi ya watu. Ana nguvu ya kutengeneza makundi ya watu. Ndio wale watu ambao wanaweza kaanzisha vikundi na vikundi vikasimama. Tunaanza vyama vya nini? Vyama vya sijui vya kuzika, sijui kufa na kuzikana. Yaani ni mtu ambaye anakusanya watu, anakusanya watu, jamaa tuanze chama. Halo. Yaani yeye ana uwezo kukusanya watu.
Jamani, nataka tuanze chama, nataka tuanze jambo fulani. Anakusanya makundi ya watu na wanamkubali, wanamuelewa, ile nyota ipo. Anaweza kawa eleweke, lakini nyota yake inampa tu makundi ya watu. Anakusanya. Ndio wale ambao wanaanzisha mataasisi makubwa. Ndio yule mtu ambaye anaweza akafungua hata akafungua makampuni ya watoto mayatima, anakuwa na watoto tu anawalea pale. Mtu mwenye nyota ya watu ni mlezi kiasili. Analea, anafundisha hata watoto wadogo chekechea. Unashangaa watoto wanamzunguka tu pale, anaongea nao, anawafundisha, anacheka nao. Nyota ya watu, anatengeneza kitu. Na ukiwa na hicho kitu afu haufanyi chochote, umelogwa na nani? Umelogwa na nani? Ni mtu ambaye ana vikundi vinaanza. Anaanzisha vikundi vyama fulani fulani kwa sababu ya nyota iliyomo ndani yake. If you don't know that, nani amekuloga? Nani? Kusanya watu wawili, watatu, wanne, tengeneza kitu pale. Nikikupa bwana, si mimi sinaangaliaga tu. Nakwambia wewe utabeba zoni hii, ushaiua. Wewe utasimamia huu, wengine unawaacha njiani. Wengine fanya hivyo, wengine hata hauna haja kujua taarifa zao, habari zao. Najua tu huyu mwanangu huyu anaga nyota ya watu. Yaani unaona kama kero fulani hivi. Hautaki usumbufu wa watu. Yaani unajua kwa mtu mpaka unaogopa watu. Yaani hautaki mwingiliano wa watu. Ile ni nyota ya watu. Wewe ni mtu wa alone, hiyo ni nyota yako. Faida namba ngapi tunaenda? Tuko pamoja? Tunaenda namba ngapi? Namba 4. Mtu mwenye faida ya nyota ya watu huinua taasisi za watu. Huinua taasisi. Mtu mwenye nyota ya watu anaweza akakuinulia duka lako. Anaweza akakuletea movement mahali ambapo hakuna movement. Kinachompa movement ni ile nyota iliyomo ndani yake. Inatengeneza. Ndo pale unashangaa fulani akifika mahali pamechangamka. Yaani pamechangamka. Amefika mtoto wa fulani, mara wa kule wanakufuata, mara wa wapi, mara wapi, pamechangamka eneo lile. Nini? Aliyefika pale ana nyota ya watu. Mara kila mtu pale, jamani, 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 jamani. Ukiondoka na pale ile hali inapotea. Hiyo nyota, mgeukie mwenzie mwambie unayo. Una nyota hiyo. Ambaye yani una nyota hiyo. Unaona sasa hiyo tunawapata watu wachache. Unaona shida hapo? Haleluya. Hii imebariki watu. Hebu naipokee kabisa. Mpige Yesu makofi kwa ajili yetu. Mungu akubariki mwanangu. Idumu zaidi kwa damu ya Yesu. Akiondoka tu nyumba inabaki upweke, watu wanabaki pakiwa hamna kitu, pamepoa. Pamepoa. Ushaona mtu mwenye nyota ya watu, hata kama ni mnywaji sasa wa pombe, kama ni mnywaji wa pombe, sikusemi unywe pombe. Kama ni mnywaji wa pombe akifika sasa kwao, alafu akienda kwenye kilabu, hey, eneo lote lile yani patafungwa. Jamaa amefika pale, amekusanya wote. Nyota ya watu unaokusanya. Unashangaa na bibi yako kuliko wewe umsalimie mjomba, mjomba ndo anakuja, anakufuata. Kuliko uende kwa shangazi, wao ndo wanakuja pale, wanakusanyika wote pale. Ikipangwa kwenye sherehe, twende tuifanyie wapi? Kwa fulani. Kikao, wewe ni mtoto mdogo, lakini kikao kimeandaliwa kwako. Angalia mnavyokaa kimya, anafundisha vitu vya kueleweka. Mwambie wewe unabaguliwaga na ni mkubwa kwenye familia yenu. Nyota.
Inua mikono, sema Roho Mtakatifu nisaidie, nipokee neema hiyo kwa jina la Yesu.
Saidia nipokee neema hii.
Amen. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Haya makofi yako bado machache. Ongeza zaidi ya pale iwe yako. Ongeza zaidi ya hapo iwe yako kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya. Faida namba ngapi? Eh? Ufadhiliwa na watu. Mtu mwenye nyota ya watu ufadhiliwa na watu. Watu wanamfadhili. Unashangaa tu bosi wako anakuambia shika tu nitalipa, beba tu. Yani mimi niko, yani anakufadhili nyota yako. Na unajua kuna wengine mtakuwa mnatembelea tu nyota ya wengine. Kwa sababu tuko party na mimi na wewe tu, ndio maana unafadhiliwa kupitia mimi. Lakini ingelikuwa kama ushakusikia mtu anaambiwa ingelikuwa ni wewe nisingekusaidia. Yani light ingekuwa ni wewe tu nisingefanya chochote kwa ajili yako. Ushakasikia mtu anaambiwa hivyo? Lakini kwa sababu tu uko pamoja na huyu, basi nakusaidia kwa ajili ya huyu. Sasa ukisikia hicho kitu afu bado unakaaga tu usifunge tatu kavu. Alafu bado unakaaga kweli uombi. Mtu mwenye nyota ya watu, mtu mwenye nyota ya watu anaweza kawa yuko nyumbani kwake. Jirani wa nyumba hii hapa, jirani wa ile nyumba nyingine, wa huko na yeye na wa wapi, hawashindagi tena huko, ni kwako. Na wewe kuwafukuza unashinda. Kwa sababu mpige makofi zaidi ya pale. Pige makofi zaidi ya pale. Hiyo nyota naomba izidi kwako. Inua mikono, izidi kwako.
Amen.
Izidi kwako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Izidi kwako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Izidi kwa damu ya Yesu.
Amen.
Watu wakufadhili. Watu wanakufadhili. Na mangapi tunaenda? Maisha yake au maisha yako huinuliwa na watu. Maisha yako yanainuliwa na watu. Sikia niwaambie watu wa Mungu, kuna mtu maisha yake anayainua yeye mwenyewe kwa akili zake. Hivi vitu mvielewe. Kuna mtu maisha yake anayainua yeye mwenyewe kwa akili zake. Apigane sana, hapambane sana. Na ndio maana kuna watu hatakiwi kuichanganya akili yake. Maana maisha yako it depend about you. About you. If you fail you, you are failing, you are die alone. Ukishinda wewe umeshindwa na unakufa peke yako. Na kuna wengine maisha yao ile nyota Mungu anampa tu watu wanasapoti maisha yake. Hawezi akashindwa hivi hivi. Kuna watu tu akianza kitu watu wako pamoja na yeye. Akianza ka ujenzi Mungu anatoa neema. Akianza ka biashara, nitakuunga mkono angalau na mimi nitaweka hata mifuko miwili, na mimi angalau nitakuunga mkono na chochote kile. Nyota ya watu inawashurutisha wafanye. Anampigia Yesu makofi, naomba hii itembee tu. Itembee, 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 itembee. This is the power of the prophetic. Anampigia Yesu makofi, naomba itembee, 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 itembee.
Amen.
Naongeza makofi zaidi ya hapo.
Amen. Amen.
Naomba itembee, itembee kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Eti unakufa ndani peke yako. Unamwambia nisaidie, nakwambia sina cha kukusaidia. You are dying alone. Unakufa we kama wewe. Watu Mungu watu wanakuwepo, wana step they support you. Inakufanya watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu wa watu wanainuliwa, ile nyota inainua watu kwa ajili ya maisha yako. Na mangapi tunaingia? Kuna vitu vikubwa nataka niviongee hapa. Na mangapi? 7. Mtu mwenye nyota ya watu uletewa na kupewa vitu na watu. Uletewa na kupewa vitu na watu. Sasa si ya kupewa kwa miaka mitatu unapewa mara moja, si ya kupewa kwa mwaka mmoja unapewa mara moja. Mtu mwenye nyota ya watu Aombagi sana. Akikwambia utasikia tu akikwambia Bwana nataka nguo. Kama tu anaongea, lakini ile nyota yake ukienda itakusumbua tu umnunulie nguo. Utaona unaletewa. Angalia watoto, zawadi tofauti. Sema amen. Angalia watoto wako. Unaweza kuwa na zawadi zote, unakuwa na zawadi. Kija unampa huyu, wewe nitakupa kesho bwana. Nyota ya watu. Haleluya. Namba ngapi tunaingia? Namba ngapi? Namba 8. Umletea marafiki kutoka mbali. Umletea ama umkutanisha na marafiki kutoka mbali. Umletea marafiki kutoka mbali. Umkutanisha na watu kutoka mbali. Mtu mwenye nyota ya watu, nyota inamletea marafiki kutoka mbali. Inamkutanisha na watu kutoka mbali. Unashangaa hivi, na niulize swali moja. Ni nani ishaga tokea kwenye maisha yake mtu akakuona akakuomba urafiki? Nani ishaga tokea? Yaani mtu anakuomba urafiki, yaani naomba, natamani niwe rafiki, naomba uwe rafiki yangu. Inueni mikono, kuna kitu nataka niongee, najifunza. Sikia kwamba nafundisha kitu ambacho I want to learn by practical. Inua tu mkono. Yaani mtu anakutaka urafiki, anataka urafiki. Yaani I want you to be a friend. Sasa naomba unapoinua mikono, inua miwili nikuombee kitu. Kwa wale tu ambao hicho kitu kishaga watokea. Hiyo neema ni kubwa sana kwenye maisha. Neema kwa sababu urafiki tu ndo sababu kubwa ya mtu kufanya kitu kwa ajili yako. Na ndio Yesu akutuita watumwa tena, alituita marafiki kwa sababu alikubali kutufia. Kama hii ishaka kutokea na kuombea leo hii, I pray for you, itoke mwezi huu wa tatu na mwaka huu, marafiki kutoka nje, marafiki kutoka pande zote za dunia, kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Mwezi wa tatu mpaka kwenda mwaka huu, kuna marafiki ambao ni wema na waliyebeba mali, watakutaka urafiki, na urafiki huo utakuwa ni urafiki wa kuanzisha mambo mapya tena, jambo jipya kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi ambavyo unataka uvifanye, lakini unakosa njia. Mungu anamuinua rafiki wa kukuonesha njia. Nyinyi wote inueni mikono. Hii this is the power prayer. Inueni mikono nyinyi wote. Inueni mikono, fumba macho. There is direction. Kuna direction ambayo unahitaji, kuna njia unahitaji ikufikishe kwenye ndoto zako, hatima yako. Na kwa bahati mbaya ile nyota yako ndani haimuliki, haiangazi, ili kuwaleta wa marafiki wakupe njia ya biashara kubwa, wakupe njia ya vitu vizuri. Kwa nguvu ya kinabii mchana wa leo, nikisimama kwenye madhabahu hii na ukiinua mikono yako kwa imani, Mungu ainue nuru Ya nyota ya mtu huyo aliyeinua mikono yake. Baba, ninaomba kama nabii wako, ninaomba kama nabii, inua nyota ya mtu huyo mwezi huu, apate marafiki ambao wataonesha njia yake. In the mighty name of Jesus. Hebu sema amen na mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi tena.
Amen.
Fungua Isaya. Nimesema leo nivumilie mpaka saa 8. Fungua Isaya. Fungua Isaya. Leo lazima mtu ataondoka na nyota ya asubuhi. Rekapoko shanda rabosha. Sema ni mimi leo. Sema ni mimi nitakayeondoka na nyota hiyo. Sauti yako inanivunja moyo. Sema ni mimi nitakayeondoka na hiyo nyota zaidi. Sema tena ni mimi nitakayeondoka leo. Kimsingi hairuhusiwi mtu kuanza kitu kabla hajakagua nyota yake inaangaza kiasi gani. Lazima kabla haujaanza kitu, kagua uwezo wa nyota yako inaangaza kiasi gani kwa watu, inamulika kiasi gani kwa watu, na watu wanaiona ile nuru. Kwa maana chochote unachokianzisha hapa chini ya jua, you need the people to follow you ili kiweze kukaa vizuri. Sikia nikwambie, ukiona nyota ya watu unafikiri bosi wako atakuacha kawaida kawaida. Hawezi kuacha kawaida. Hebu fungua Isaya ile sura ya 60 na mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa. Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litalifunika dunia na giza kuu litalifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Kabla sijaendelea mstari mwingine, ondoka uangaze. Anaruhusiwa mtu huyu aondoke akaangaze. Kwa nini ameruhusiwa aondoke akaangaze? Kwa sababu nuru yake imekuja, kwa sababu nyota yake imeonekana. Kumbe tunaona mtu ambaye nyota yake haijaonekana, si vyema sana aondoke na akaanze kitu. Si vyema aondoke na aanze jambo fulani, kwa maana ni ile nyota tu ndio itaangaza ili watu waifate ile nyota, waifate ile nuru. Huyu anaruhusiwa aondoke akaangaze, kwa kuwa sababu kubwa ya yeye kuondoka angaze, kwa kuwa nuru yake imekuja, nyota yake inaonekana. Na ndio maana aondoke ajipeleke kwa mataifa, aondoke akaangaze kwa mume wake, kwa mchumba, kwa watu, kwa kuwa nuru tayari imeshaonekana. Kumbe tunaona nguvu ya mwanadamu, uwezo wa mwanadamu kufanya kila kitu ni ile nuru ionekane, nyota ionekane. Nafundisha watu, kama nyota ionekane, unachokifanya ni kama usiku wa giza. Ndio maana Biblia inatuambia hapa, nisikilize, unachokifanya ni kama usiku wa giza, kwa sababu asili ya dunia ni giza. Kwa kuwa dunia inatawaliwa na mkuu wa anga, mkuu wa giza ambaye ni Shetani. Shetani yeye ni mkuu wa giza, anaitawala dunia hii. Kwa sababu hiyo hauoni tu katika macho ya dunia hii imeifunika dunia hii. Sasa wewe hauwezi ukaonekana kiurahisi, hauwezi ukaonekana kiurahisi kama ile nuru ya Bwana haijaja kwenye maisha yako. Kumbe tunaona mafanikio ya maisha yako ni ile nyota yako ikaangaze.
Nyota ikiangaza katika dunia hii haitakufunika wewe. Inamaanisha watu hawatakufunika. Inamaanisha watu hawatakataa kazi zako zisiendelee. Maana watu ni wanakirisha giza, lakini nuru inaangaza mbele za watu. Nuru, nyota yako inaonekana na inakupaisha mbele. Naomba nitabiri mchana wa leo, anayepigwa vita, naomba nyota yako izidi kuangaza leo.
Amen.
Anayekataliwa asiendelee, nuru ya Bwana ikuzukie leo, maisha yako yapae.
Amen.
Hebu sema amen, nipe amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Neno hili liwe la kwako kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Amen, amen. Hauwezi ukaenda hivi hivi, lazima kwanza uangaze. Anakuambia, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Giza, dunia inafunikwa na giza na kabila za watu ambao ni watu. Kabila za watu, nini maana ya kabila za watu? Mungu akisema kabila za watu, anaongelea watu kwa ajili ya maisha yako. Anaongelea maisha, maana Mungu anainua kabila za watu kwa ajili ya maisha ya mtu. Ndio maana ukifungua Isaya ile sura ya 43 na mstari wa 4, anakuambia nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Inamaanisha giza likifunika kabila za watu, maisha yako hayaonekani tena. Mgeukie jirani ulionaye, alafu umwangalie, alafu nakuuliza swali, unamuona? Mgeukie. Hivi unamuona? Hao muulize swali, je, mwezi wa pili giza la dunia lilikuwa juu yako ama nuru ya Bwana ilikuwa kwako? Ulionekana mwezi wa pili? Na kama ulionekana, show me the things which inaonyesha kwamba nuru ilikuwa kwako mwezi wa pili. Tunaanza mwezi wa tatu. Huu mwezi wa tatu ambao tunauanza, je, ile nuru ya Bwana itaenda na wewe ama giza la dunia litafunika makabila ya watu, maisha yako yatabaki pale pale? Mgeukie tena mwambie, je, nuru itakuzukia? Je, una habari haujaonekana hata kwa bosi, haujaonekana kwa mume wako, haujaonekana kwa mbele za watu? Kwa nini ile giza ya dunia imekufunika, nuru haijaonekana kwako? Kwa sababu hiyo hautakiwi kufanya chochote kama bado haujahakikishia ile nuru ya Bwana juu ya maisha yako. Hebu omba maombi haya, inua mikono juu, fumba macho, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Toa sauti, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu.
Ile giza iliyonifunika toka Januari.
Ile funika.
Unanivunja moyo, sauti yako ndo Pastor Neema, usiongee na mic na watu. Sema kwa damu ya Yesu. Ile giza iliyonifunika toka mwezi wa kwanza, sikuweza kuonekana mbele ya jamaa, mbele ya ndugu zangu, mbele ya watu wa baraka, mbele ya biashara yangu. Mwezi huu wa tatu, ile giza sitotembea nayo. Kwa damu ya Yesu, nuru ya Bwana ionekane kwangu kwa damu ya Yesu. Sema amen. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Biblia inakuambia mstari wa tatu, na mataifa watakuijilia. Mataifa watakuijilia nuru yako. Mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kukuza kwako. Mataifa, watu watachokifuata ni nuru yako. Watu wataifata nyota yako. Unaona mtu mwenye nyota ya watu, watu wanaifata nyota, na mataifa na falme, si watu wa kawaida tu, hata wa serikalini wataifata nyota yako. Kwa nini? Why not usifunge kwa ajili ya nyota yako? Why not? Kwa nini usifunge kwa ajili ya siku tatu nyota yako mataifa waifate? Kwa nini nuru isiende na wewe? Kwa nini unaishi kawaida? Kwa nini ufe peke yako? Kwa nini? Kwa nini? Mstari wa 4 anatuambia hivi, inua macho yako utazame pande zote. Hii ndio nataka nifundishe hapa. Inua macho yako utazame pande zote. Mtu mwenye nyota ya watu Atakiwa kuangalia hapa tu. Mnisikilize, hapa ndipo sasa nataka kuanza mafundisho yangu na maombi yafuate hapa. Mtu mwenye nyota ya watu, usiangalie hapa, usiangalie binamu, usiangalie ulizaliwa naye. Inua macho yako, angalia pande zote. Usiangalie hapa tu, angalia pande zote. Mungu atakusanya. Angalia pande zote za dunia. Pande zote za dunia. Nataka ambaye ana imani ya kiroho na ana moyo wa kutambua hili nalifundisha, na ana upeo wa kuelewa haya ambayo nataka kuyaongea, naomba anisikilize ndani ya dakika 30. Inua macho yako uangalie pande zote. Kukata tamaa kwa watu, anaangalia hapa, yule mteja wa jana ameenda duka la jirani. Yule mteja wa juzi ameenda duka la jirani. Yule mchumba aliyetaka kukuoa jana ameenda kwa mchumba mwingine. Yule aliyekuahidi kitu hajatenda, leo hii iko kawaida. Sababu kubwa ya kuvunjika moyo, kukata tamaa, hujapata ufahamu wa kuangalia pande zote. Haujainua macho. Kama nuru imeshazuka, lazima angalia pande zote. Usiangalie pande ya kulia kwako, usiangalie pande ya kushoto kwako, angalia pande zote. Katika hizo pande utakazoziangalia ni pande za dunia. Pande ipi ambayo utaiangalia sana? Dunia ina pande nne na dunia ina malango 12. Rekaraboshanama. This is the power issue. Hii ni vitu vikubwa. Dunia ina pande nne na dunia ina malango 12. Hebu njoo hapa, hebu kaa hapa katikati, simama katikati. Unisikiza, mtu ambaye anataka aende mbali, angalia watu. Mtu ambaye anataka aende mbali anatakiwa angalie pande zote. Na maombi utakayoomba leo ya kuangalia pande zote ndio maombi atakayekuokoa. Maana pande zote, pande za mbali zikiachia zinaletaga na za karibu. Pande za mbali zikifungua zinaleta na hapo karibu. Kukata tamaa ya maisha, hatujaangalia pande zote. Kuna leo hii you are give up because umeona pande hii imeshindwa, haijafanya kitu. Watu wa Mungu, naomba nikuhakikishie ukweli usiopingika. Una watu pande zote za dunia ambao hauwajui, ila ni kaka yako, ni dada yako, ni mama yako, ni baba yako, kuna wengine ni wajomba zako. Pande zote au wafahamu, wengine ni marafiki. Na hao pande zote tutaomba maombi hapa leo, wewe utaona kawaida. Mimi shuhuda wa maisha yangu, niliwahi kuomba maombi ya pande zote. Nilikaa kama kana kwamba najisemesha tu. Baada ya muda si mrefu nikashangaa marafiki wa kutoka pande ambazo sikuzitegemea. Nataka nikuwakilishe kwenye baraka ambazo unatakiwa uzijue namna ya kuomba ili maisha yako yasiwe normal life, usiwe na maisha ya kawaida, yawe maisha ambao pande zote zikifungua malango iko neema. Elewa hichi kitu. Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Pande huyu hapa anamweka kama mwanadamu, kama ramani ya dunia. Lazima utambue pande za dunia jinsi zilivyo zinavyobeba maisha ya mtu. Hebu naomba nifungulie kwanza Biblia Ufunuo. Hapa ndipo nataka Mungu nisaidie. Hebu nifungulie Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Tuisome ile andiko. Tuisome ile andiko alafu tufanye haya maombi ambayo tumekusudia kuyafanya hapa leo. Mwanza hii lazima iwe na upande ambao unastahili kwenye maisha yako. Mwanza hii ni upande gani? Kuna pande za Mwanza ambazo kuna watu wameshikiliwa mahali fulani. Ufunuo Yohana ile sura 21. Ufunuo Yohana 21. Nitaanza kusoma mstari wa 12. Tazama naja upesi. Oh, sorry. Nitaanza kusoma mstari wa 11. Naanza mstari wa 11. Ufunuo Yohana sura 21. Naomba jitie nguvu kidogo. 21, naanza mstari wa 11.
Wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake utakuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi katika kito cha yaspi safi kama bilauli. Sikiliza thamani Mungu anataka akupe wewe, thamani ambayo utatoka nayo leo. 12. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 ya Waisraeli. Vyema, 12. Katika nyota hizi 12 ambazo zinahusika kwa ajili ya maisha ya watu, zimebeba kabila 12 za wana wa Israeli. Katika watoto wa Israeli, si kila watoto walikuwa nyota. Mnisikilize watu wa Mungu, nafundisha vitu vya ajabu hapa. Si kila watoto walikuwa na nyota, ni kulingana na mashariki ambao walitokea wale watoto, pande walizotokea. Tunaangalia mstari wa ngapi tunafika? Hivi niko na watu ambao hatuko pamoja wasomi, Mungu wangu. Mstari wa ngapi? 10 na tusome kwa sauti 1 2 3. Upande wa mashariki milango mingapi? Mitatu, eh? Na upande wa kaskazini milango mingapi? Tuendelee. Milango mingapi? Tuendelee. Milango mingapi? Mitatu. Tunaona milango 12 iliyogawanyika mara ngapi? Mara 4. Sawa? Milango 12 iliyogawanyika mara 4, sawa sawa na pande zote. Na Mungu ametuambia tufanyeje? Tuangalie nini? Inua macho yako juu uangalie pande zote. Ina maana pande zina malango mangapi? Matatu. Amen. Mnisikilize watu, mnisikilizeni. Sasa hebu inua mikono yako hivi. Inua mikono. Nataka huyo hapa, sio nyinyi. Wewe inua mikono. Angalia tu watu kule. Hivi mashariki iko wapi? Tukifanya mikono ambao mmesoma soma tofauti yetu. Dira, tuko kwenye dira ya dunia. Mashariki inakaa mkono wa kulia, si ndio hivyo? Msinitie moyo, ubarikiwe hata wewe. Mashariki inakaa mkono wa kulia. Magharibi inakaa mkono wa kushoto. Mbele inakaa mkono gani? Kaskazini, si ndio mbele? Kusini ni nyuma. Kusini ni nyuma. Ina maana tuna malango ya mashariki, malango ya magharibi, malango ya kusini na malango ya kaskazini. Na Biblia inatuambia kwamba kila pande zote na malango mangapi? Hii ndio siri ya maisha yako hapa. Ama niache tuendelee wiki ijayo tuanzie hapa. Hii ndio siri ya maisha yako. Watu wa Mungu, ndio siri ya maisha yako. Nyota yako yoyote ulionayo ina malango yake ya upande ambao unatakiwa uombe ili ilete baraka. My God, my God, my God, my God, my God. Ningelikuwa na kamera video hapa. Ningekuwa na utachoka babangu, ili jitie nguvu, jitie nguvu tu. Hii ni ipi? Mashariki. Hii ni ipi? Magharibi. Hii hapa kaskazini. Hii hapa kusini. Hizi pande za dunia zina maana kubwa kwenye maisha ya mtu. Laiti ukitaka kufahamu, angalia rafiki ambaye amedumu na wewe sana ametokea pande gani. Na kufunulia tu macho ili uanze kujua. Rafiki ambaye amedumu na wewe ametokea pande gani? Na wanayekuja kwako na kukusaidia wanatokeaga pande gani? Na wanaitesa maisha yako wanatokea pande gani? Kwa sababu vitu havijuagi wewe na uviangaliagi, ndio maana wewe unaona kawaida. Lakini ukijua siri ya rohoni, mchawi anajua tukimpiga upande huu tunampiga. Tukimpiga upande huu hana uwezo, tunampiga. Ai. Isipige Yesu. Haleluya. Sasa pande ya mashariki, nyota ya mashariki ni nyota gani? Nataka tufundishe nyota ya mashariki, alafu tutagusia nyota ya magharibi, alafu tutagusia nyota ya kaskazini, na tutafutia, sijui tutavimaliza. Sasa tunapokuwa tuko hapa, lazima ujue mtu yeyote mwenye nyota ya watu, Mtu mwenye nyota ya watu ni mtu ambaye pande za baraka zake ni upande wa mashariki. Sikiliza niongee hivi. Unajua katika nyota 12 ni hesabu za wana wa Israeli. Na hii nyota 12 ambayo ni malango matatu matatu matatu, sawa? Si kila mlango unaweza ukaomba ikaleta kitu fulani. Mlango wa watu ni mlango wa mashariki. Mlango wa pesa ni nyota ya mashariki. Mlango wa pesa, heshima, kuinuliwa unatokea wapi? Mashariki. Magharibi ni mlango wa vipaji. Nyota ya vipaji ni nyota ya magharibi. Nisikilize. Hivi kuna mtu ashawahi kukaa akaanza kuomba, ninafungua magharibi, nafungua mashariki, nafungua kaskazini, nafungua kusini? Nani ashawahi kuomba maombi? Wewe si unaenda kwa waganga sana. Mama ushafanya hayo? Nitakuuliza vizuri maisha yako yakoje? Maana hii issue ukiomba maombi jamani tatu kavu, mnisikilize. Mashariki ni nyota ya nini? Mimi niko hapa sina nyota ya watu. Sina nyota ya watu. Lazima niombe mashariki iachie mtu. Ukijijua una nyota ya watu, maombi ya kuomba kufungua malango matatu, usifungue pande zote. Malango ya mashariki ndio malango ya watu. Si watu wa muhimu wanakuaga mashariki. I say, haya mambo mbona sijasikia mtu anampigia Yesu makofi? Ukitaka umtoe mtu wa maana kwenye maisha yako, mwanaume wa maana, kitu cha maana katika maombi yako, fungua malango matatu ya mashariki. Hata kama alizaliwa magharibi, aishaga safiri, pande aliyopo yuko pande ya mashariki. Alikwenda kutembea tembea ni pande ya mashariki. Ukifungua mashariki, wa mashariki hajagi mikono mitupu, anakujaga na mali hapa. Hey! Nani ampigie Yesu makofi ya nguvu? Hebu nani anaongeza makofi tena? Haleluya! Huyu pande wa mashariki, hii ndo nyota ambayo inaitwa nyota ya asubuhi. Aliyebeba Yesu Kristo, waliyembariki waliyetokea mashariki. Hawakuja mikono mitupu, walikuja na hazina zao, walikuja na mali yao, walikuja na dhahabu, walikuja na uvumba, walikuja na manemane. Ni watu walitokea mashariki. Na mimi naomba mchana wa leo mashariki ifungue malango yake. Atakayekuja mwezi wa tatu asije mikono mitupu.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Oh my God, oh my God, oh my God. Maybe this is a power. Hebu sema mashariki. Mashariki, fungua malango yako.
Mashariki, fungua malango yako, fungua malango yako kwa damu ya Yesu.
Fungua malango yako kwa damu ya sema mashariki.
Mashariki.
Mashariki ndo nyota ya alfajiri, nyota ya asubuhi iliyebeba malango ya watu wenye mali. Hebu jaribu tu kukaa uone, angalia watu wa mashariki ni watu wa aina gani. Alafu watu wa magharibi utawaangalia ni watu wa aina gani. Magharibi ni nyota ya vipaji. Kama una vipaji, omba malango ya magharibi, itaona, itakufungulia watu wa vipaji. Hivi jua linatokea upande gani? Sauti. Jua linatoka linaingia katika nyota kuu kubwa, katika nyota 12, nyota ya mashariki na nyota ya magharibi. Hivi vitu hamna. Hamna, mnanivunja moyo. Hivi vitu naona hivi ingefundishwa labda mahali pengine. Mnanivunja